Swali letu la tatu ni kutoka kwa Ustazi Abdallah wa Zanzibar. Anasema kwamba katika swala ya alfajiri kunuti ni suna kwa maelezo yake anavyosema. Sasa yeye akawa amechelewa katika rakaa moja, baadaye kumaliza salamu imamu, yeye ikabidi asimame na kufanya rakaa ya pili. Sasa je, alete tena kunuti? Si zitakuwa kunuti mbili? Kwanza nataka kutengua kauli yako Sheikh Abdallah kusema kwamba kunuti ni suna. La, haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kunuti ya kwa maana kunyanyua mikono baada ya kutoka katika rukuu rakaa ya pili. Hii haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya kila siku katika swala ya alfajiri. Hiyo haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hata hadithi iliyokuja kwamba hakuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kukunuti mpaka kaondoka duniani, hii ina maana ya kwanza, kwa maana kuna maana mbili za kunuti, kwa maana ya umum general na kwa maana ya khasa maalum. Kwa maana ya general ni kule kufanya kunuti kwa unyenyekevu zaidi, kwa unyenyekevu zaidi, kwa maana ya kwamba swala ya alfajiri inatakiwa mtu aonyeshe unyenyekevu zaidi, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Ukiangalia katika hadithi zilivyokuja ni kwamba swala ya alfajiri, kwanza swala zote zilikuwa rakaa mbili mbili. Mwanzo kabisa inafaradhishwa swala alfajiri mbili, adhuhuri mbili, alasiri mbili, magharibi mbili, isha mbili, zote rakaa mbili mbili. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amri ya Allah kupitia kwa Jibrilu alayhi salam akabadilisha, akaweka swala ya dhuhuri zikawa rakaa 4, alasiri rakaa 4, magharibi rakaa 3, isha rakaa 4. Swala ya alfajiri ikabaki rakaa 2, wanasema litule qiyamiha, kwa maana kwa ule urefu wa kisimamo cha swala ya alfajiri, kwa hiyo kina replace na rakaa 2 za swala hizi nyingine. Kwa hiyo utaona ni kwamba iliyokuwa ni sunna na kunuti kwa maana ya umum ni kwamba swala zote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya kunuti kwa maana ule unyenyekevu, kama ambavyo Mama Maryam alaiha salam alivyosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an al-Karim pale aliposema Allah tabaraka wa ta'ala, wa kanat min alqanitina, kwa maana kwamba na Mama Maryam alikuwa, Mama Maryam ambaye ni mama yake Yesu alayhi salam, alikuwa ni katika wanawake wanyenyekevu, mashallah, anasifiwa na Allah ndani ya Qur'an. Kwa hiyo alikuwa ni sio mwenye wakanat min alqanitina. Neno qanitina ndio huko imetoholewa neno kunuti, kwa maana alikuwa ni mwanamke mnyenyekevu. Sio maana yake alikuwa anafanya kunuti katika sala ya alfajiri, ni katika tabia zake, mwenendo wake, mazungumzo yake, heshima zake, alikuwa ni mwanamke mnyenyekevu. Kwa hiyo ndio maana hata na sisi katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaelezea masala ya jihadi na kuswali aliyakuwa bila kukosa utulivu, akasema mnapokuwa mmepata utulivu, waqumu lillahi qanitina, nasimameni mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu. Haina maana kufanya neno kanitina pale la maana ya kunuti, lakini kwa maana ya umumu, kwa maana katika ibada yote usimame vizuri, urukuu vizuri, mpaka unatoa salamu ndio umefanya kunuti, kwa maana hiyo ya general, ya umumu, ya jumla. Ama kwa maana ya khasa alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kunuti, alifanya khasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala za tarawih kwa mfano, katika kunuti, katika witri baada ya kuswali zile raka zake 8, alipokuwa na swali witri ile raka ya mwisho akawa analeta kunuti kwa maana ya hiyo dua, Allahumma hadina fiman hadaita wa afina fiman afaita, mpaka mwisho wa hiyo dua. Kwa hiyo alileta hivyo mtu katika sala tarawih. Na kisimamo cha usiku, qiyamul layli, baada mtu akitaka kufanya ibada za usiku anaswali tena kama alivyofanya Mtume raka 8, alafu anasimama katika witri analeta dua hiyo katika kunuti, katika sala. Au vile vile ilipotokea tukio la kuuawa masahaba wengi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikitishwa na kile tukio, kisha akafanya kunuti katika vipindi vyote vya swala, kwa maana swala za faradhi zote akawa analeta kunuti kwa muda takriban mwezi mzima. Baada ya kumalizika mwezi mzima akamaliza. Kwa hiyo tunaona ni khasa hizi, haya ni matukio maalum katika ishu maalum. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analeta kunuti kwa maana hiyo ya kunyanyua mikono kuomba dua. Ama katika maana ya umoja ni kwamba ni kwa muda wote. Kwa hiyo si sunna kufanya hii tunayofanya sisi sasa. Unakuta mtu anasoma kul wallahu na inna atainaka raka ya pili, alafu anasoma analeta kunuti. Hiyo haina maana hiyo. Na swala yenyewe haraka haraka tu watu wamemaliza. Wengine hata wanakosea, dua yenyewe inasoma hovyo hovyo. La, kwa maana kwamba hiyo haikuthibiti ya kwamba kudumu kila siku baada ya swala katika swala ya alfajiri kuleta kunuti, hiyo si katika sunna, bali ni bid'a na ni uzushi katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu yangu Abdallah, hakuna haja ya kuileta. Kama utataka kuleta kwa maana nzuri yaliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni soma kisomo kirefu na cha wastani, sio usome Al-Baqara yote au Al-Imran, la, ni kuanzia suratu Qaf kurudi chini mpaka juzuu ya Amma. Kwa hiyo unachukua zile sura ndefu ndefu ambazo zinaweza kuchukua aya kuanzia 100, 150, raka ya pili ukasoma aya 50 au 30, fabia hanema. Kwa hiyo Hiyo ndio maana ya kunuti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.